Players wengi sana ambao wako mtaa wako na idea ya mpira na vile talent inaweza inuliwa. Mtuite tuwaambie vile mambo inafaa ikue. Na hii Kenya tutakuwa na talent, watu watakuwa na kulia talent, wengine watakuwa na kukulia mambo zao zingine, na wale wamesoma watakulia masomo yao. Lakini sasa nyinyi viongozi wengine walishachaguliwa ni kutuweka na hopes na kuweka tu hopes na kuweka vijana wetu na hopes, kwa vile wanajua vizuri hawana agenda ya hiyo kitu wanafanya. Mambo ingine ni story ya niliona Ruto huko kwao akipeana chakula mingi sana. Watu walibeba chakula ambayo kama wanataka kujua mali wheelbarrow ilifanya kazi na mkokoteni na kwa kina Ruto juzi akipeana chakula ya Christmas. Enyewe Rift Valley anapeana Christmas ya ukweli. Gachagua naye anaenda huko Central kwao, anaenda na ng'ombe tano inachinjwa. Kila mtu anatoka na slice mbili mbili na mchele, sio mzuri. Lakini Ruto huko Wakalenjin hata sasa hii hawakuwa wanajipaka na mafuta hizi za kukamua ng'ombe. Walikuwa wanajipaka na mafuta ya salad. Kwa sababu mafuta walibeba kubeba. Unaona? So mimi nasema kwa nini mchukue wa Kenya kama ni kupeana food as the president of Republic of Kenya? Hapa Nairobi tuko na watu pia wako na njaa. Unaona? Kwa nini hizi chakula unapea huku kwenyu? Pia hata hizi maslums ama hizi mageto, kwa nini siwekwa program ambayo mnaweka sheria makamba governor Nairobi pia lazima peane food katika hizi maslum? Unaona, anakuja kukusaidia kugawa chakula huko Rift Valley na huku kwetu tuko watu wa maslums kama Dandora, Kayole, hizi Eastland, watu wako na njaa, iko watu wako kupata hata kitu ya kukula Christmas, na unabeba chakula mingi, hata Sakaja haoni aibu kwenda kukusaidia wewe kugawa chakula huko. Gachagua, wacha kuchukua watu wenyu kama maumbwa. Unaona, kuna haja uchukue Wasapere wa Kikuyu kama watu wa kupewa tu chakula na kijiko. Unaona, kama mwezi pia tribe zingine deal na watu wenyu vizuri. Na mimi nasema ya kwamba hii nini yote hizi nini yote ni sahihi. All President of Republic of Kenya, badala wa Kenya wote washibe, yeye anabeba chakula anaenda kupeana Rift Valley peke yake. Na wewe ni president wa Republic, si uweke watu maisha kuwe chini ili kila mtu ajibaie mchele, kila mtu ajibaie mafuta, kila mtu ajibaie unga yake ya kupika, kuliko bebe mara moja kwa mwaka ndio unabeba chakula huko unapeleka huko kwenyu. My friend, hiyo ndio nchi ambayo tukukuwa nataka nchi kama hiyo. Mambo ingine nimeona seneta wa huyu seneta mwingine amechanganyikiwa, huyu ni mzee akili. Huyu seneta wa Laikipia anaitwa sijui nani huyu nani, eti anasema eti sijui nani ndio minister, eti ndio nini ya mambo ya Fuliza na nini, anasema eti Fuliza eti kwa Waluhya, kwa Wajaluo ukipata jina ya Onyango ama Wafula ama Mwende ama Mutiso eti wasipewe hiyo, ama jina ya Mcoast eti hapo wasiwaonee huruma, eti huruma waonee watu wa Central, watu wa Rift Valley ndio walipigia kura juu hiyo serikali ni yao. We ni kijana mdogo bwana, una behave aje kama mama, unakuwa na akili aje kama ya ujinga ya umalaya ya matako? Unaona, we ni senator ambao mnabadilisha sheria ndani ya national count na nini kwa count, kwa assembly, senate assembly, kwa senate unakuja unaongea kitu kama hiyo ya kwamba tribes zingine haifai kupata kitu mzuri. Unaona, ile hii siasa ambayo imepigwa Central for around 50 years ya against Wajaluo na against tribes zingine imewapeleka wapi? Imewapeleka wapi? Wale wanaomba hapa town ni Wakikuyu. Wale wanaomba hapa town ni Wakikuyu. Wale wa Malaya town zaidi ni Wakikuyu. Wale wamechanganyikiwa Wakikuyu. Kwa nini usiwasaidie na hiyo Fuliza? Ndio useme eti Wajaluo, Waluhya na Wakamba wasipewe Fuliza, eti sijui minister sijui ni Cheruiyot ama nani, eti akiconsider Wakikuyu. So wa consider watoke kujiuza, wajiconsider wawache kuombaomba, wakose pia manyumba, wakose kukua squatters. My friend. Unaona? Wewe ni kijana mdogo ambaye hufai kufanya siasa za ujinga za malaya ya umatako hivyo. Unaona? Wewe sasa hii unafaa uongee juu uko kwa Senate. My friend, hiyo tabia ni ya kina Michuki ndio bado uko nayo kwa akili yako. Unaona? Sasa hii watu wengi wanaumia. Kwa nini usiwasaidie wapewe Fuliza warudishe manyumba zao pale Nyamakima, warudishe biashara zao pale Gorgon, warudishe biashara zao pale nini pale Jua Kali. My friend, eh? Hizo ni mentality za ujinga, na wewe ni kijana mdogo, eti ndio Wakikuyu wenye wazidi kukuchagua. Unaona? Hizo sasa mmefanya against Wajaluo na against Raila Odinga, ndio imefanya sasa hii nchi yote inaumia. Kwa sababu mlikuwa mnajifanya nyinyi ndio best kwa tribe. Na nyinyi ndio badala nyinyi vijana wadogo mwanze kurudisha tribe chini, mnataka wengine warudishe na nyinyi mumpandishe. Unaona? Sasa hii ukienda Huko kwetu utapata Wakikuyu wanauza mpaka mahindi huko Kikuyu, huko kwetu Migori wanauza mahindi, wanauza mpaka maeneo huko Homa Bay, wengine wanauza nini, wanauza maembe huko Kitui ama Mwingi, wengine wanauza mpaka sukari huko Mumias, huko Mumias, huko Western Kenya. Na nyinyi kwenyu Kikuyu land hapa hakuna mtu anaweza kuja hata auze hakuna Mluya anaweza kuja auze mahindi, hakuna Mjaluo anaweza kuja auze mayai, hakuna nini Mkisii anaweza kuja ama Mkamba akuja afanye biashara ndogo huko. Unaona my friend, hizo tribe ndio nakuambia ukweli na nawaambia kama mtachunga hii kitu, generation yetu hatutabembelezana. Unaona, generation yetu hatutabembelezana na nyinyi. Hizo vitu mnaambia generation ya kina Raila ndio mmezoea. Unaona, na juu Raila Odinga anapenda hii nchi, that's why ameweka hiyo kitu kwa hivyo. Lakini sisi generation yetu na hiyo mentality ya ujinga, mimi ningekuwa senator mimi pia ningesema Wakikuyu wasifanye biashara yote huko kwetu. Unaona, eti unasimama kwa podium kwa TV umeshika microphone mbili ni kama umeshika makende yako, eti Fuliza ukipeanwa eti pea tu Wakikuyu na Wakalenjin kwa sababu hiyo government inapeana shares vile ulipiga kura. Kwani watu wote lazima wapige kura vile mnataka, eh? Sisi tulisimama na Raila Odinga. Sasa hiyo kura yenyewe ambayo mlisimama nayo, kwa nini watu wenyewe wamewekwa kama kuku? Watu gani wanalishwa kama kuku kama si watu wa Mount Kenya? Usaona Wajaluo wakipangishwa line waende wakule slice mbili, ama Raila Odinga ametuweka na slice mbili ya nyama na mchele kijiko tatu, ama ni kwinyu tu hapa? My friend, mimi nakuambia state senator wa Laikipia, grow up. Unaona huyo nani huyo senator wa Nyandarua, grow up na uanze kufikiria, usiweke ndevu na kila aina hauna akili kwa nini? Huyo seneta wa Nyandarua eti unasimama tu live live unasema eti tribes zingine wasipewe Fuliza ama wasikuwa considered, na unasema kama uko na confidence, eh? My friend, senator wa Nyandarua, tumia akili bwana, tumia akili. Sisi tunaona hizo vitu na sisi pia tunakuja viongozi wa leo tunaangalia vile mnaongea, na hiyo kitu inatuingia kwa akili yetu, inaingia kwa roho yetu. Unaona hii madharau mmefanyia Raila Odinga for all karibu 59 years, mkiongea uongo juu ya Raila Odinga, mara oh, Wajaluo hawajatahiri hawezi kuwa president, mara kabila hii Waluhya wanapenda kukula hawezi kuwa president, mara tribe hizi ni mimi nasema na that's why sisi tumesema kuna maandamano na hakuna tutaandamania Wakikuyu. Unaona, wakitaka wakiona shida ni mingi sana, wakuje walete watu wao. Unaona, iwezi kuwa sisi tuna Wajaluo wamepigania nchi hii na supporters wa Raila Odinga karibu 59 years tukitetea tu wa Kenya. Kwani sisi tuliona mama Kenya akikufa? Eh? Eti senator wa Nyandarua anasimama live live na anasema in front of television ya kwamba watu wengine wasikuwe considered. Eti ukitaka kuconsider watu wengine ni Wakikuyu na Wakalenjin ndio watu wa maana, ndio walipigia Ruto kura, ndio wakuwe kama ni Fuliza wakatiwe, ama kama ni kitu wanataka waongezewe, lakini hizo tribes zingine wasikuwa considered. Na wewe ni kijana mdogo my friend, yani bado uko na sura na uko na sura ya Kikuyu ya ujinga ya mataku, unaona. Na mimi nasema na nasema hizi vitu huyu seneta wa Nyandarua anaongea, hizo ndio vitu inafanya hii Kenya itawahi enda mbele, na hii Kenya tribe itakuja itazidi kukua tu kama sisi vijana tuna behave kama hawa wakina nini, kwa sababu wana believe ya kwamba ukiongea juu ya Wajaluo vibaya ndio unachaguliwa. Na mimi naambia Wakikuyu, the moment siku mtaanza kuchaguana in the name eti mtu ametusi Raila Odinga sana na Wajaluo sana, eti ndio unapewa kura. Siku mtawacha hiyo jinga, ndio siku mtachagua viongozi mzuri kutoka hapa Central. Lakini the moment bado mnachaguana kulingana na vile mtu amedharau Wajaluo, Waluhya na Wakamba na tribe zingine, my friend, mtakuwa mnachagua tu wajinga kama huyu seneta wa Nyandarua. Mtakuwa mnachagua tu watu wajinga tu, wakijua wakikuwa wakisimama nini, bora umetusi Wajaluo wanacheka wana wanafurahia. Wafadhali wakae nje wapewe mchele kama kuku kwa njia, na Wajaluo ambao mnatusi ama Waluhya mnatusi hawapewangi chakula eti wamesimama kwa barabara wanaenda kupewa chakula. Usaona Musalia Mudavadi akitoka hapa aenda kuweka Waluhya na chakula kwa nyasi. Usawahi ona? Usaona Wetangula akichukua Wabukusu eti ameweka wakoe kama nini? Waikundi wanachukuliwa hapa wanatandikwa chini kama nini, kama kuku kwa nyasi, hata wapewi viti za kukaa ya plastiki. Wakipewa chakula nyama plus slice mbili na mchele ile ya sijui ya huko ya mchele ya Sudan ndio wanang'ang'ania, alafu unakuja kutuambia eti Wajaluo sio vile mna si mwainue. Kwani watu gani biashara zao iko? Umeona Wajaluo na Waluhya wakiteta? Ushaona Wakamba na Wakisii wakiteta? Ushaona watu wa Mombasa wakiteta? Ushaona hata Waturkana wakiteta? Unaona, si nyinyi tu wa Kikuyu na mnateta eti hiyo uchumi imekuwa mbaya, watu waandamani. Ushaona sisi tukiteta? Kwa nini usisaidie watu wenyu na hiyo kupanua mdomo yako kubwa kuongea ujinga eti tribes fulani wafai kunini? Mimi naambia senator, tulikutana naye siku ya Julius Malema pale na nilikuambia kwa macho yako, lazima watu warespectiane hii Kenya.
Kama mtu respectana, nasikia wengine bado wanaongea mambo ya kina Ndindi Nyoro kukuwa president. My friend, mnajidanganya. Na mimi naambia Ruto, deal na hao watu kabisa. Deal na hao kabisa. Sisi hatuna shida. Sisi hatuna shida. Sisi hata Ruto akipenda kuongeza term aongeze term. Sisi hatuna shida.